Kwa habari na matukio mbalimbali, bonyeza neno subscribe kisha kengele. Asante.
Bahati nzuri sisi zoezi la uandikishaji pia la maboresho ya daftari la wapiga kura lilifanyika siku zile ambazo tulikuwa tunaenda kwenye nane nane. Kwa hiyo tulitumia nafasi hiyo pia kupeleka ujumbe kwamba watu waweze kujiandikisha kwenye maboresho ya daftari la kwanza la kudumu la wapiga kura, lakini tukatumia nafasi hiyo hiyo kuwaelimisha wananchi wetu kukumbuka kwamba tunao uchaguzi wa serikali za mitaa kwa mwaka huu. Na sisi tumeenda sana kwenye mikutano ya vijiji kwa ajili ya kuambia wananchi, kwa sababu mimi nimeenda Simiyu kama mkuu wa mkoa 2016. Migogoro mingi ambayo nimeiona ni migogoro ambayo kwa sehemu kubwa imechangiwa na viongozi ama vitongoji ama vijiji, na hasa migogoro inayohusu ardhi. Kwa hiyo ninakuwa na vast interest kwenye uchaguzi wa mwaka huu, kwa maana ya kwamba kutamani kuona wananchi wanachagua watu wazuri kwa uzoefu ambao wameuona kwa miaka 5 iliyopita kwenye halmashauri ya kijiji ambayo unakuta imeuza shamba la mtu, imeuza shamba la kijiji, kijiji kilikuwa na maeneo ambayo sasa imeingia kwenye mgogoro. Kwa hiyo wananchi wasifanye makosa yale yale ambako tumetoka, tukajikuta mnapata serikali mpya na mnaenda kwenye migogoro mipya, yaani kutakuwa hakuna maana. Kwa hiyo naamini kwamba miaka 5 ambayo viongozi wa serikali za mitaa, vitongoji na vijiji walichaguliwa, inawapa nafasi nzuri sana wananchi wetu kuweza kupima kiongozi wanayemtaka kwenye wakati huu. La kwanza. Lakini la pili, vijiji vya leo sio vijiji vya zamani. Vijiji vya leo ni vijiji ambavyo serikali imegatua madaraka kutoka serikali kuu kuyaleta kwa serikali za mitaa. Kwa hiyo unakipata kijiji ambacho kinapata hela ya maendeleo ya elimu, kijiji kinapata hela maendeleo ya sekta ya afya, kijiji kinapata miradi ya maji, kijiji kinapata hela kwenye mifumo, kwenye miradi ya TARURA, barabara za vijijini. Kwa hiyo ipo faida kubwa sana ukimpata mwenyekiti wa kijiji mwelewa, na utaona hata kwenye mfumo wa leo wa serikali. Huko nyuma ulikuwa unampata mwenyekiti wa kijiji wa darasa la saba, tuseme elimu ya kawaida kusoma na kuandika, lakini hata wale watendaji unawapata watendaji ambao pia wana elimu ya kawaida. Lakini utaona of recently tumeanza kupata viongozi watendaji wa vijiji graduate. Kuna maeneo, kwenye maeneo ya majiji watendaji wa mitaa ana degree, watendaji wa kijiji ana certificate, ana diploma, lakini mtendaji wa kata ana degree. Maana yake ni kwamba tumeanza kuumba uongozi ambao at least ni wa watu ambao sasa wanajua kinachotokea duniani. Kwa hiyo yapo mambo mawili. Moja, kwa miaka 10 iliyopita serikali imewekeza sana kwenye elimu ya sekondari, na sasa tuna makundi mengi sana ya vijana ambao wameweza kidato cha nne kwenye shule hizi za kata. Naamini leo hakuna kijiji ambacho hakina wanafunzi ambao wamemaliza kidato cha nne. Mimi nasema sio lazima uongozi utokane na vijana, lakini ipo faida kijiji kinapounda halmashauri yake ile ya kijiji kuwaencourage walau vijana ambao walau wamesoma madarasa form 4 yupo akagombea hata uongozi wa kijiji, ujumbe halmashauri ya kijiji, kwa sababu vijiji vyetu vinaanza kupokea pesa za maendeleo, wanajadili miradi, watu mnakaa mnasema sisi tuko vijiji vya mpakani na hifadhi ya taifa, lakini TANAPA wana program za ujirani mwema. Hivi hapa kijijini kwetu tukiomba kusaidiwa tusaidiwe nini? Sasa kama mna viongozi, halmashauri inaumbwa na watu ambao wanaelewa, sifa ni kujua kusoma na kuandika, yes. Lakini mkipata nyongeza ya watu wenye sifa za ziada kwenye uongozi wa halmashauri ya kijiji, kwenye wale wajumbe, mnapata watu ambao waweza kujadili maendeleo ambayo yatasaidia watu, lakini watu ambao pia wataondoa kwenye migogoro ambayo sio ya lazima. Na hata watu wanapokuwa na changamoto, manake ni kwamba uongozi wa kijiji unaona kabisa unabeba dhamana ya kutatua changamoto. Lakini umeona pia tumepata shida sana kwenye taarifa za ukaguzi kwenye pesa za vijiji. Kwa hiyo na unaona vitu vingine vinatokea kwa sababu tu viongozi wenyewe maskini wa Mungu hakuwa na uelewa. Sasa hata yale mapato ya kijiji yanavyopatikana, yanavyotumika, ninaamini kwamba tukipata viongozi wazuri wa serikali za mitaa tutaumba nchi nzuri sana kutoka kwenye msingi. Kwa hata hizi hela zote ambazo serikali kuu Mheshimiwa Rais anapopushi zile hela za miradi kwenda kule, zinaenda mikononi mwa watu ambao ni waelewa, sio watu ambao hela zinaingia, uongozi wa kijiji wanazitafuna, Mnashindwa kuitisha hata vikao vya mapato, kusoma mapato na matumizi, mnapata shida kwenye taarifa za ukaguzi wa mahesabu, miradi inaharibika pale pale kijijini, kisima kinachimbwa, hakitoi maji, viongozi wa kijiji hawasemi mpaka aende DC, aende mkuu wa mkoa, aende waziri. Lakini na baadhi ya kero ambazo unaona Mheshimiwa Rais anafanya ziara zinajitokeza, tuna viongozi pale kwenye mitaa ambao wameshindwa kutimiza wajibu wao, hata kusema jamani, kwenye haya yanayotokea kwenye kijiji, hebu tafuta hata ngazi ya wilaya waje wafanye intervention. Hakuna mtu anahangaika na matatizo ya wananchi. Kwa ninachosema ni uchaguzi ambao sisi kama mkoa wa Simiyu tunategemea ujibu mahitaji ya watu wetu, kero za watu wetu, na wananchi waangalie kero kwenye kumpata kiongozi sahihi na halmashauri sahihi ya kijiji.
Tubaki hapo hapo kwenye swala la uongozi.
Ndio.
Kipindi cha nyuma pale kulizuka mjadala mmoja, kuna kiongozi wako mmoja wa chini, mkuu wa wilaya, alitoa tamko la kwamba kuna kifaa kilipotea hospitali, kwamba wafanyakazi wa ile hospitali wachangishwe mpaka itoshe hela ya kununua kile kifaa. Aliwasiliana na wewe kabla ya kutoa tamko lake lile?
No. Nadhani kwenye jambo hilo maelezo, ufafanuzi ambao ulitolewa na ofisi ya mkoa yalijitosheleza, kwa sababu rasa itoa ufafanuzi, na mimi mwenyewe kama kiongozi wa mkoa tulisema kwamba hatutaweza kuchangisha vyombo vya serikali, idara ya usalama wa taifa, TAKUKURU, polisi watumize wajibu wao kwenye swala la kuchunguza. Tukienda nje ya hapo ni kitu ambacho sisi kwenye uongozi kama serikali ya mkoa tusingehitaji kukikaribisha.